So guys, kuna huyu mwanadada fulani hivi wa kutoka Saudi Arabia ambaye amejitokeza waziwazi kabisa kwa TikTok that is, na kusema ya kwamba cucumber inamsaidia zaidi sana once akiwa kule Saudi Arabia. Yaani yeye amejitokeza kabisa akisema ya kwamba hii cucumber hii inanisaidia sana mimi nikifanya kazi huko Arabuni. Like seriously guys, yani kiukweli kabisa, serious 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 kabisa, mtu anajitokeza wazi hadharani, hata siku hata anajificha ficha hadharani kabisa, anajitokeza kabisa na kusema kwamba cucumber inamsaidia. Najua mwajua watu wengi sana wanavyoitumia vibaya cucumber, yani unatumia chakula in a different way, kwa sababu chakula kimeletwa ama chakula tumeletwa sisi binadamu ili kitusaidie kwa health wise that I can say, but sasa vile ambavyo kinatumika tofauti, wallahi ni majanga bonga moja la blunder sana yani, kwa sababu watu wengine wanafikiria kama ni joke, wanafikiria kama ni entertainment to do something as if, yani wanafikiria kama oh, acha nikisema hivi nitachekesha watu, ama acha nikisema hivi nitafurahisha watu, lakini mwisho wa siku wafaa ujiulize unafundisha somo gani kwa wale watu ambao wanaangalia hizo video zako. Na je, siku ambayo ukija ukitoka hapa duniani, ukija ukiacha zile video zako ambazo umeziweka kama hizo, ambazo una educate watu nidhamu ya kijinga yani unataka wewe uchukuliwe vipi, ama unataka watoto wako wachukuliwe vipi, ama unataka familia yako wewe personal ikuchukulie vipi? Kikweli it's not something ambayo nimeona ninyamazie, nimeona ni kitu ambacho nikiongelelee, kwa sababu si kitu sawa na si kitu kizuri. Najua hata kama ni kweli anatumia hiyo cucumber kwa minajili ya kujiridhisha nafsi yake ama kujiridhisha tendo la ndoa kivyake ambayo yajipiga nayo, nitasema hivyo, lakini mbona uilete hadharani ama mbona uitangaze mbele ya kila mtu ajue kwamba unafanya hivyo, hata kama kweli unakifanya hicho kitendo, lakini it's not good to come up publicly na uje useme tu hivi na hivi, ili iweje ama ili uonekane vipi ama ili mtu mwingine achukulie vipi, ili watu wengine wafanye. Unajua kuna vitu vingine tunavita vitu vya kishetani ama vitu vya kijini, basi this is one of the act ambayo tunasema ni ya kishetani, tunaweza sema hivyo kwa sababu si kitu kizuri kama utafanya dhambi, naweza kasema hivyo, ama utafanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu ama hata halimpendezi binadamu mwingine, alafu ulifanye public, kila mtu aone, ama public kila mtu ajichukulie kambe kama hicho kitu ambacho umekifanyia kiko sawa ama ni bora sana. Je, unajua watu wangapi wanakufuatilia ama unajua watu wangapi ambao wanataka kufanya vitu kama vile unafanya? Of course najua unaweza ukasema kwamba it's none of their business ama it's my business ama it's my life. Of course yes, sawa, it's your life, sawa sawa, tukatai. Lakini mbona uzilete kwa social media? Social media kuna watu wengi ambao wanatumia na inafika time